Wenye viti wote wawili wa upande wa bara pamoja na Zanzibar, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wetu mstaafu wa chama hiki cha ACT Wazalendo, na viongozi wengine wote, wajumbe wa mkutano mkuu huu. Nilimuona msajili wa vyama vya siasa pia alikuwepo katika kikao chetu hapa. Viongozi wa dini pia niliwaona, wageni wengine mbalimbali waalikwa, wanahabari, mabibi kwa mabwana. Kwanza nianze kwa salamu za chama ACT Wazalendo, Zanzibar mpya, shusha tanga, safari. Niseme ukweli tu, huku ACT Wazalendo huku kutamu sana mwenyekiti.
Tusipige makofi jamani, tusikilize tu.
Nianze kwa kumshukuru Mungu muumba wetu kwa kutuwezesha kuhudhuria kwenye kikao hiki muhimu. Na ndugu wajumbe, mimi pengine labda itaelezwa baadaye, lakini niseme kwa ufupi tu, mimi naitwa Luhaga Joelson Mpina kama ambavyo nilivyotambulishwa. Nagombea nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Mimi ni mbunge, nimekuwa mbunge kwa muda wa miaka 20. Nimekuwa mbunge wa Bunge la Afrika miaka 5, nimekuwa kamishna wa TCU miaka 5, nimekuwa naibu waziri wa Muungano na Mazingira miaka 2, nimekuwa waziri wa mifugo na uvuvi miaka 3, na nimeshiriki kwenye kamati mbalimbali za bunge zaidi ya kamati 10 kwenye masuala mbalimbali ya kiuchumi, kisheria, mazingira, mifugo na masuala mengine mbalimbali katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Bunge letu la Afrika. Kwa hiyo na nimeshiriki mikutano mingi mbalimbali ya kimataifa ambayo imenijengea uwezo mkubwa sana wa kutekeleza majukumu yoyote yale nitakayokabidhiwa, hata haya ambayo leo nikiwaomba mtoe hiyo ridhaa ili niweze kuwa mmojawapo katika fursa hiyo. Leo hii siku muhimu ya kihistoria, ninajua kwamba ninayo maelezo mengi lakini nitatoa siku nyingine. Kwa hizi siku 10 ambazo nimepewa na Mheshimiwa Mwenyekiti, itoshe tu nijielekeze kwenye kuomba kura, lakini nitawaeleza Watanzania kwa muda mrefu katika hotuba yangu ambayo nadhani itachukua masaa hata mawili kuwaeleza kwa kina mambo mbalimbali na kwa nini tumefikia hapa tulipofikia leo. Lakini leo itoshe, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kuwaomba wajumbe wako watoe ridhaa ya moja kwa moja, mimi niende nikagombee pale hicho kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niende, nataka tukahitimishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, naliomba hii ridhaa ili tukahitimishe mambo mengi mbalimbali ambayo yamekosa suluhisho. Nataka tukahitimishe upendeleo, tukahitimishe dhuluma, tukahitimishe uonevu ambao wananchi wanaonewa kwenye nchi yao bila sababu zozote zile za msingi, ni kukosa uongozi tu. Sasa dawa moja, weka Mpina pale tumalize mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, naliomba hili ridhaa kwa wajumbe wako.
Naam.
Naliomba hili ridhaa kwa wajumbe wako ili tuende tukaweke hitimisho la baadhi ya viongozi wa umma kugeuza mali na fedha za umma kuwa mali zao, na mpaka mahala wanasema wamejiruhusu mpaka hata kula urefu wa kamba. Sasa tunataka tukazipate hizo kamba zote ili mali hizi ziweze kuwanufaisha Watanzania wote. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Shangwe. Naam.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka katika naomba hii ridhaa kwa wajumbe wako hawa walitoe hii ridhaa leo ili Mpina aende pale kwenye pale Ikulu pale kwenda kuhakikisha kwamba ikawe mwanzo na mwisho wizi, rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma, ambapo kila siku fedha za umma zinaibiwa lakini wanaoiba hawajulikani, lakini fedha huku zimeibiwa. Sasa peleka Mpina pale kamalize haya yote. Hatuwezi kuendelea kuwashauri hao hao walioshindwa kuondoa huu ufisadi. Dawa inayokuja ni kuwang'oa ili tuweze kuisimamia serikali hii kikamilifu na kuleta matokeo yanayostahili kwa wananchi. Na si muda tena wa kuwabembeleza, wala sio muda tena wa kuwaomba na kuwabembeleza, wewe unajua hii itakuwaje. Nipeni kibali hicho tukaimalize hii kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipate ridhaa hii ili ikawe mwanzo na mwisho, ili tukaijenge upya nchi yetu ya Tanzania na uchumi huu tuweze kujenga upya ili uwe uchumi ambao utaleta manufaa makubwa kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, chama hiki ni chama cha Wazalendo, na mimi uzalendo uko kwenye damu. Dunia inajua, Tanzania inajua, na umeshakuwa tested mahala pengi mbalimbali. Nitatoa mifano michache tu. Itakumbuka kwenye Tegeta Escrow Mwaka 2014 mimi nilikuwa miongoni mwa wabunge walioteuliwa na Mheshimiwa Spika kwa ajili ya kushughulika na hiyo kashfa ya Tegeta Escrow. Tulisimamia vizuri pamoja na changamoto zote zilizokuwepo, tulisimamia vizuri mpaka tukatoa ripoti ambapo Watanzania imewasaidia kwa kiwango kikubwa katika kusimamia mikataba na kaiba wakaenda kubadilisha au wakatufanyia vinginevyo. Watanzania wote wanajua hiyo rekodi, na tulifanya hivyo na ripoti ilifika salama, tukaieskoti mpaka ndani ya bunge. Huo ulikuwa ni uzalendo ambao ni mkubwa na tumeiweka historia ya nchi hii. Lakini nikiwa mjumbe wa TCU, kamishna ile ya vyuo vikuu, tulienda tukafanya reform. Tulikuta pale kulikuwa na matatizo makubwa sana ya wanafunzi wa universities wanapojiunga wanapochaguliwa kujiunga na vyuo vikuu, kulikuwa na changamoto nyingi, upendeleo katika kujiunga. Tukatengeneza mfumo ambao mpaka leo hii vijana leo katika mafunzo ya vyuo vikuu hawapati shida tena katika selection zao. Na hapa namkumbuka Mheshimiwa Osman Masudi Osman ambaye alikuwa ni kamishna mwenzangu. Tumeitengeneza hiyo legacy mpaka leo vijana wa vyuo vikuu wanaendelea vizuri. Lakini la tatu, mfano wa tatu ambao ni wa mwisho, ni hapa majuzi tu Mheshimiwa Rais alipounda tume ya Rais ya maboresho ya kodi. Mimi kijana wenu na mgombea wenu niliandika peji 235, na ndani ya kitabu hicho nimeonyesha namna ya fedha za umma zinavyoibiwa, nimeonyesha mikakati mbalimbali, nimeonyesha programu mbalimbali, nimeonyesha maono mbalimbali ya namna gani nchi yetu inaweza ikasimamia rasilimali zake vizuri, inaweza ikadhibiti mapato vizuri, na tunapoteza zaidi ya trilioni 42 kila mwaka. Sasa kama mimi nazijua trilioni 2 kila mwaka zinapotea, mnatafuta rais gani mwingine wakati ni huyu huyu anayezijua zinavyoibiwa, anayezijua ziliko? Mtumeni leo mlimalize tatizo la Watanzania walilo nalo la kukosa fedha bila sababu zozote zile za msingi. Mheshimiwa, muda ni mfupi, muda ni mfupi sana, lakini mkimpata kwenye kona Luhaga Joelson Mpina akawa mgombea wa kuipeperusha hii bendera ya ACT Wazalendo, mkimpata kwenye kona, kazi imekwisha. Safari ya kwenda kuing'oa CCM itakuwa imeiva leo. Na leo hii chama hiki kinaenda kuandika historia ya kuwa chama cha pili kuongoza dola nchini Tanzania.
Tumesema hamna kupiga makofi, naomba msi distract na kuongezea dakika moja. ACT Wazalendo, taifa la wote, nidhamu, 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 ili tutumie muda vizuri, lakini tufikie malengo yetu. Kwa naomba wajumbe tutulie, ndugu Mpina amalizie dakika yake moja, kisha tupate nafasi ya kumuuliza maswali. Karibu.
Waheshimiwa wajumbe, kama nilivyosema muda ni mfupi, lakini ninachotaka niseme, kuna mambo mengi sana yanayopigwa dana dana bila sababu zozote zile za msingi. Kama Watanzania hawa nchi ni ya kwao, wanataka katiba mpya. Nani anayekataa katiba mpya? Kwa nini wewe kiongozi tu uliyepewa madaraka uwanyime haki hiyo Watanzania kupata madaraka? Kama tatizo Zanzibar ni kupata mamlaka kamili, kuna shida gani kuwapa mamlaka kamili? Kuna tatizo gani? Naomba wajumbe wa mkutano mkuu, mnaye mgombea hapa anayejiamini, ambaye uzalendo wake hautiliwi mashaka mahala popote, na mimi naomba mnipitishe leo tukakutana na wagombea wengine, hasa yule wa CCM, tukakutane naye kwenye sanduku la kula. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuahidi kwamba nilipitishwa kwenye ilani ya uchaguzi ya chama cha ACT Wazalendo. Nimeisikiliza vizuri na hata presentation zilizofanyika hapa nimezisikiliza vizuri.
Asante sana.
Kwanza niwapongeze sana kwa hiyo ilani nzuri, na mimi na mkinipa hiyo ridhaa nitaenda kuiuza kila sehemu. Nitaenda kata zote, nitaenda majimbo yote, nitaenda Tanzania hii kote, vijijini na mijini, Zanzibar na bara kote kwenda kuuza.
Asante sana ndugu Luhaga Joelson Mpina kwa kuzitumia dakika zako 10 vizuri. Na sasa ndugu wajumbe, nitawapa nafasi ya kumuuliza ndugu Mpina maswali yasiyozidi matatu, na yeye atapata dakika 5 za kuyajibu. Naam, Janet Rite, mwenyekiti wa ngome ya wanawake, karibu. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, naomba tutulie ili tutumie muda wetu vizuri.
Tuna changamoto ya muda, ni muhimu tuutumie vizuri na kwa ufanisi. Karibu dakika moja.
Asante ndugu mgombea, tumekusikiliza vizuri, umeeleza mambo mengi mazuri, lakini tunaamini kwamba ukipata nafasi ya kuwa amiri jeshi mkuu utuambie, maanake Tanzania imegubikwa na mauaji makubwa sana ya raia, lakini pia hatupati taarifa zozote za namna gani jeshi la polisi linaweza kutatua changamoto hizi na kuwajua ambao wanafanya mauaji ya kuteka na kupotea kwa raia. Ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake utakuwa amiri jeshi mkuu. Nini utafanya ili kudhibiti tatizo hili ambalo limekuwa ni kero kubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania?
Sasa ndugu Luhaga Mpina, wajumbe ACT Wazalendo. Asante. Swali la pili.
Utulivu, ni muhimu.
Naam, karibu kule.
Kwa hiyo nimeelekezwa kwamba hatutopiga makofi, hatutoshangilia, hatutozomea ili tupate nafasi ya kusikiliza mawazo ya mgombea, na baada ya hapo tutapata nafasi ya kuuliza.
Na naam.
Ndugu Luhaga Mpina, tunakupa dakika 10 za kujieleza.
Tutumie muda vizuri.
Baada ya hapo nafasi ya kuuliza maswali yasiyozidi matatu, na wewe
Mpatie.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Yusufu Abdalla Magwe, ni katibu jimbo la Ikungi Magharibi.
utapata nafasi ya kuuliza kwa dakika Karibu sana.
Asante sana
Ndugu mheshimiwa mgombea urais
kwa Mheshimiwa Doros
kupitia tiketi ya ACT Wazalendo, umeomba ridhaa tukupe kura za kutosha ili uwe au ili upeperushe bendera ya ACT Wazalendo.
Wazalendo, Mheshimiwa Masudi Othman, taifa wa chama, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wote wa pamoja na Zanzibar, Mheshimiwa Kikao
Je, tukikupa kura za kutosha na wananchi wakakupa kura ukawa rais wa Tanzania, je, unatuhakikishia vipi kwamba madhila yote wanaopata wananchi katika nchi yetu ya Tanzania utayakomesha?
wa chama Wazalendo na viongozi wa mkutano nilimuona Fadhili pia
Asante. Sasa Rukaya, swali la tatu, tusikie swali lingine kwa Gen Z.
Wazalendo, si nimekuambia mimi mama
Katibu wa Ngome, naam, karibu.
Asante. Swali langu kwa ndugu Mpina ni kwamba umetuomba kura na tunategemea ukishapitishwa utakuwa ni mgombea wetu wa urais katika chama hichi.
shusha tanga safari. Niseme ukweli, ACT Wazalendo huku
Swali langu ni, kauli mbiu yetu ni linda kura. Wewe utaisimamia vipi kuhakikisha kura zetu zinapatikanika na tunatangazwa pale tunaposhinda kama mgombea wetu wa chama hichi?
nianze kwa kumshukuru Mungu muumba wetu kwa kutuwezesha kuhudhuria kwenye kikao hiki.
Asante.
ACT Wazalendo,
Wajumbe, mimi
ndugu Luhaga Mpina, umeulizwa maswali matatu.
elezwa baadaye, lakini niseme Luhaga Joelson Mpina,
Tuna dakika 5 za kuyajibu maswali haya. Karibu.
nagombea nafasi ya rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana kwa nafasi hii na hizo dakika 5 ili niweze kujibu maswali. Nianze na ile swali la mwisho, swali la tatu ambalo linalozungumza ulinzi wa kura.
Nimekuwa kamishna wa TCU miaka 5, nimekuwa naibu waziri wa muungano na mazingira miaka 2, nimekuwa waziri wa mifugo na miaka 3, na nimeshiriki kwenye kamati mbalimbali za bunge zaidi ya kamati kwenye masuala mbalimbali ya kiuchumi, sheria, mazingira, mifugo na mbalimbali katika bunge la Tanzania na bunge letu la Afrika.
Na kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti umetoa taarifa hapa kwamba chama kimehakikisha, kimepambana kila kiwezavyo kuhakikisha kwamba tunamgombea kila nafasi ya udiwani, tunamgombea kila nafasi ya jimbo, na hapa tunamgombea nafasi ya urais. Kwa hiyo hii safu yote ya wagombea ni kuhakikisha kila mmoja katika eneo lake kura zimelindwa kikamilifu, katika kuhakikisha kwamba ushindi tunaopata tumeupata na tusinyang'anywe na tusipokonywe na mtu yoyote.
Kwa hiyo na nimeshiriki mikutano mingi mbalimbali ya kimataifa ambayo imenijengea uwezo mkubwa sana wa kutekeleza majukumu yoyote yale nitakayokabidhiwa, na haya ambayo leo nikiwaomba mtoe hiyo ridhaa ili niweze kuwa mmojawapo hiyo.
Kwa hiyo ni lazima tuwe na, kwa sababu hapa tunazungumzia katika vituo vyetu vyote Tanzania. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwepo wa kutosha kuanzia kura kwenye kupigwa mpaka kura kwenye kuhesabiwa.
Leo hii siku muhimu ya kihistoria, najua kwamba ninayo maelezo mengi, lakini naambiwa siku kwa hizi siku 10 ambazo nimepewa na mheshimiwa mwenyekiti tosha.
Sasa mipango mingine ya namna ya kulinda kura zetu tutakuwa tunaelezana hata wakati mwingine sio kwenye kamera, kwa sababu mambo mengine hayawezi kwenda kwenye kamera yote moja kwa moja.
Tutawaeleza Watanzania kwa muda mrefu katika hotuba yangu sana kueleza kwa kina mambo mbalimbali na kwa nini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la pili ni swala la mauaji ya raia.
Lakini leo itoshe mheshimiwa, waomba wajumbe wako watoe ili niende kiti cha urais.
Imeelezwa hapa raia wanapotea. Inaelezwa raia wanapotea, raia wanatekwa, raia wanapigwa, raia wanaonewa, wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka hata wa 200.
Nataka nihitimishe Mheshimiwa Mwenyekiti, naliomba hii ridhaa
Wanaoteka hawajakamatwa hata mmoja.
ili nihitimishe mambo mengi mbalimbali
Wanaokufa ndugu zao wanaenda kuzika, ndugu zao wanabaki maskini, ndugu zao wana majonzi, ndugu zao wanaumia.
nataka tuhitimishe upendeleo, tuhitimishe dhuluma, tukahitimishe uonevu ambao wananchi wanaonewa kwenye bila sababu zozote zile za msingi, kosa uongozi.
Alafu waziri wa mambo ya ndani yupo, IGP yupo. Sasa nataka niseme hivi,
Sasa dawa moja, weka Mpina pale tumalize
katika serikali nitakayoiongoza chini ya ACT Wazalendo, mkinipa kura leo za kutosha, hakuna swala la kutekwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naliomba hii ridhaa kwa wajumbe wako.
Hakuna swala la kutekwa, na haiwezekani, yani haiwezekani kwa sababu mimi mpaka haya yote yafanyike, halafu hatua zichukuliwi, atekwe wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Naliomba hili ridhaa kwa wajumbe wako ili tuende tukaweke hitimisho la baadhi ya viongozi wa umma kugeuza Mali na fedha za umma kuwa mali zao, na mpaka mahala wanasema kama atakuja uwepo wa kamba.
Si unafuta kuanzia IGP mpaka jeshi lote ile la polisi. Unafuta waziri wa mambo ya ndani mpaka na mfagizi wa ofisi. Hauwezekani huu mzaha ukafanyika.
Hizo kamba zote ili mali hizi ziweze kuwanufaisha Watanzania wote.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ACT Wazalendo oye!
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Wajumbe wa mkutano mkuu oye! Mkimpata Mpina kwenye kona, mkimpata Mpina kwenye kona kuanzia ambayo nyinyi ndio mnayolianzisha leo kwenye mkutano huu, hakutakuwa na historia ya wananchi kutekwa, hakutakuwa na historia ya wananchi kuonewa, hakutakuwa na historia ya wananchi kudhulumiwa, kuuawa wala kuteswa kwa namna yoyote ile.
nataka katika naomba hii ridhaa kwa wajumbe wako hawa walitoe hii ridhaa leo ili Mpina aende pale Ikulu pale kwenda kuhakikisha kwamba ikawe mwanzo na mwisho, wizi, rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma, ambapo pia fedha za umma zinaibiwa na kiongozi wa nchi hawajulikani, lakini fedha huku.
Tutaisimamia serikali kikamilifu ili sheria za nchi zifanye kazi kikamilifu na haya yote mengine hayawezi kuwepo. Sasa utadhibiti vipi madhira yote?
Mheshimiwa, peleka Mpina pale amalize haya yote. Hatuwezi kuendelea kuwashauri hao hao walioshindwa kuondoa huu ufisadi.
Iliulizwa swali la jumla kwamba haya madhira yote wanaoyapata Watanzania utayadhibiti vipi?
Dawa inayokuja ni kuwang'oa ili tuweze kuisimamia serikali na kuleta matokeo yanayostahili kwa wananchi, na si muda tena wa kuwabembeleza wala sio muda tena wa kuwaomba na kuwabembeleza.
Kwa mfano, madhira yako katika maeneo mengi. Madhira ya wakulima, kunyanyaswa wakulima, kupata mazao yao bei.
Wewe unajua hii itakuwaje?
Maeneo mengine wanapelekewa sheria za mnunuzi mmoja ambako hakuna ushindani, maana yake ambako kuna matatizo ya kila aina.
Hii ridhaa tuimalize. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tupate ridhaa hii ili ikawe mwanzo ili tukaijenge upya yetu na uchumi huu
Ukienda kwa wafugaji, mifugo yao inataifishwa, inauzwa, inapigwa mnada bila hata kufuata misingi ya sheria.
ambao utaleta manufaa makubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, chama hiki ni chama cha na mimi uzalendo uko ndani yangu.
Ukienda kwa wavuvi, kwa wachimbaji wadogo, maeneo yao ya kuchimba yanakabidhiwa wageni, raia wa kigeni.
Dunia inajua, Tanzania inajua, na imeshakuwa template mara kadhaa.
Ukienda kwa wafanyabiashara, wanafanya kazi, wamejenga, wamefanya kandarasi, wameuza bidhaa, wamejenga majengo, halafu hawalipwi.
Tutatoa
Leo hii madeni ya wazabuni na wakandarasi yamefikia trilioni 3.5.
Itakumbuka tarehe mwaka 2012 nilikuwa miongoni mwa wabunge
Hizo ni dhuluma na huo ni uonevu.
walioteuliwa na kwa ajili ya kuchunguza kashfa ya escrow.
Familia za hao wazabuni na wakandarasi wamefilisika. Sasa dhuluma kama hizo mtazifanyaje?
Tulisimamia vizuri pamoja na changamoto zote zilizokuwepo, tulisimamia vizuri mpaka tukatoa ripoti ambapo Watanzania tuliwasifia kwa kiwango kikubwa katika kusimamia mikataba na katika kusimamia rasilimali zao.
Haziwezi kuwepo. Zinakuwaje ziwepo? Leo hii inaruhusiwaje ardhi ya Watanzania leo Watanzania wakawe vibarua? Leo wafanyabiashara wengine wanatujengea viwanda hapa, alafu serikali inatoka hapa pamoja na watu wengine wanaagiza bidhaa hiyo hiyo ya bidhaa inayotengenezwa ndani ya nchi inaagizwa nje ya nchi.
Na mkumbuke Mheshimiwa Tito Sibeti, wakati huo akiwa mwenyekiti wa kamati ya PAC, na Mheshimiwa Deo wakati huo akiwa makamu mwenyekiti wa kamati ya PAC, na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya viwanda na biashara.
Hayo mambo ni mambo ya kuruhusiwa. Hayo ni mateso yaliyoruhusiwa na serikali iliyopo.
Tulikesha sisi watatu tukilinda hiyo ripoti.
Sasa serikali ya ACT Wazalendo, na ilani nimeisikia vizuri, haya mambo hayatakuwepo.
Asante sana. Asante sana ndugu Luhaga Mpina, nakupa dakika moja uombe kura.
Wakaiba wakaenda kutengeneza au wakafanyia vinginevyo. Watanzania wote wanajua hiyo rekodi.
Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, kwa heshima na taazima niko hapa mbele yenu kuomba kura zote mkanifanye kuwa mgombea kupitia tiketi ya ACT Wazalendo, na mimi nawaahidi kazi hiyo naimudu na nitaifanya vizuri.
Tulifanya hivyo na ripoti ilifika salama, tukaescort mpaka ndani ya bunge. Huo ulikuwa ni uzalendo ambao ni mkubwa na tumeweka historia ya nchi hii. Lakini nikiwa mjumbe wa kamishna ile ya mkuu, tulienda tukafanya reform, tulikuta pale kulikuwa na matatizo makubwa ya wanafunzi wa university wanapojiunga, wanapochaguliwa kujiunga na vyuo vikuu. Kulikuwa na changamoto nyingi, tulichelewa
Na huku ACT Wazalendo mpaka nimesema kumbe nilichelewa kuja.
mfumo ambao mpaka leo hii.
Sasa hebu tuanze na hizi kura za kumwaga, halafu mambo mengine tuende nayo mpaka Ikulu zote zote Ikulu ambazo Ikulu ya Magogoni, Ikulu ya Chamwino, Ikulu ya Zanzibar. Tuanzie leo hapa safari, twende Ikulu zote tukawasimamie Watanzania wenzetu wenye dhiki waliokosa viongozi wa size hizi ya Mpina. Sasa leo wafikisheni kiongozi kwenye sanduku la kupiga kura. Asanteni sana.
Asante sana. Tunakushukuru. Nenda sasa kakae na ndugu Haruni aingie ukumbini. ACT Wazalendo, taifa la wote, Zanzibar mpya, Oktoba, Oktoba, Oktoba. Asante sana. Sasa ni mruhusu sasa mwenyekiti wetu wa kamati ya uchaguzi atuongoze kwenye session inayofuata. Karibu mwenyekiti.
Asante ndugu mwenyekiti wa mkutano mkuu. Taifa la wote,
Maslahi ya wote.
taifa la wote, naomba tusikilizane tumalize zoezi tukapumzike.
Maslahi ya wote.
Sasa tunakwenda kwenye zoezi la kupiga kura na nitamleta katibu wetu wa kamati aweze kueleza utaratibu wa namna ya kupiga kura. Jambo la pili, wagombea mna haki ya kuleta mawakala wa kuweza kusimamia mwenendo wa zoezi, kuangalia zoezi linavyokwenda, na baadaye mawakala hao watakuwa katika vituo vya kuhesabia, kujumlishia na kuhesabia kura na kujaza fomu za matokeo ya kura. Jambo la tatu, kura zitahesabiwa hapa hapa ukumbini. Zoezi likimalizika, Meza hizo zitageuzwa, upande wa pale kutakuwa na kituo kimoja na kituo kingine kitakuwa upande wa huku kwa ajili ya kuhesabu kura. Upande wa hapa itakuwa kura za Zanzibar na upande ule utakuwa kura za Jamhuri ya Muungano. Jambo la tatu,